Ripoti kutoka Kigoma msibani ni majonzi ya wanandugu na wanakijiji baada ya watu sita wa familia moja kuuawa usiku wa kuamkia leo kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili na watu wasiojulikana katika kijiji cha Kiganza wilayani Kigoma. Familia hiyo inayofahamika kwa jina la familia ya Musa Cheche, ambao mpaka sasa waliobaki hai ni mtoto mwenye umri wa miaka 4 ambaye amejeruhiwa na mtoto mwingine mdogo wa miezi 4. Polisi Kigoma wanasema chanzo cha tukio hilo hakijafahamika na upelelezi wa tukio hilo unafanyika huku msako mkali ukiendelea ili kubaini aliyefanya mauaji hayo. Mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe amefika katika eneo hilo na kuwataka wananchi kutopokea watu wasiofahamu, lakini kuendelea kuwa watulivu wakati mamlaka husika zikichunguza kiini cha tukio hilo.
Ni jambo gumu sana kulizungumzia, si jambo rahisi sana ndugu zangu. Kifo hata cha mtu mmoja huwa kinauma sana. Sasa ukiambiwa wanafamilia saba wameondoka ndani ya usiku mmoja kikatili namna hiyo, unajiuliza useme nini ili ueleweke. Kwa mimi niseme serikali ya wilaya inawapa pole sana. Tunavyozungumza hivi, madaktari wako ndani wanafanya uchunguzi wa kitabibu ili kumalizia haya mambo hapa hapa, kwa maana ya postmortem, ile kuchunguza miili ya marehemu. Wakishamaliza watakabidhi miili hiyo kwa serikali ya kijiji cha Kiganza, ambao ni sisi tulioko hapa. Baada ya pale, taratibu za kuwahifadhi wenzetu zitaendelea. Lakini mmeona tuko na vyombo vya usalama hapa, uchunguzi unaendelea wa tukio hili. Nitakaloliomba kwenu wana Kiganza ni ushirikiano wa kuwatambua waliofanya tukio hili la kikatili. Ninajua wako katikati yetu, mnawafahamu, huenda ikawa. Toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi, ndugu zangu, maana ikiwa kweli unafahamu waliofanya hili na ukanyamaza kimya, damu ya hawa watu haitanyamaza milele, na huwa damu ya binadamu haipotei. Sasa kabla haijarudi kwetu, basi kama tuna taarifa zozote ambazo haziungamani na chuki binafsi, basi tuzifikishe kwa vyombo vyetu vya usalama ili kukomesha matukio kama haya katika jamii yetu. Lakini kama mwenyekiti wa usalama wa wilaya hii niseme, sisi nasi ni chanzo cha mauti haya, kwa sababu katikati yetu tunawakaribisha watu tusiowafahamu. Nikizungumza hivi mnanielewa vizuri. Na bahati mbaya ni watu wenye kulipiza visasi vya namna hii. Haya sio mambo kwa kawaida ambayo sisi kama jamii ya Kitanzania huwa tunatendeana. Ni mambo mageni sana kwetu. Lakini ndugu zangu, viongozi wa vijiji mko hapa, jamii ya Kiganza mko hapa, wote tunafahamiana. Tulishasema tena, nimeshafanya mikutano mingi ya hadhara mingi kusisitiza kwamba tuwatambue wageni wanaoingia katika maeneo yetu. Sasa sisi tunawakumbatia kwa kigezo cha kutulimia mashamba yetu kama vibarua, alafu mnarushana huko shambani, kile mlichopatana hamlipani sawasawa, wanarudi kufanya visasi vya namna hii. Kwa hiyo naombeni sana wana Kiganza na wana Kigoma, tuwe makini sana. Tuwe makini sana, tusikaribishe watu ambao hatujui walikotoka na hatujui nia yao ya kuja kwetu. Maana kwa kweli jambo hili linauma kumaliza ukoo mzima. Amebaki binti mdogo wa miezi 6 nafikiri, malaika wa Mungu huyo, bado tunaye kwenye jamii yetu. Tutaangalia taratibu za familia, wao wanasemaje, kama wana uwezo wa kumlea sawa, lakini kama hakuna uwezo wa kumlea, serikali itaona namna ya kumpeleka kwenye maeneo ambako watoto wa namna hii wanalelewa. Ni kitu kigumu sana ndugu zangu, ni kitu kigumu sana, lakini hebu naombeni sana tuache kukaribisha wageni tusiowafahamu. Sijasema hili tukio limefanywa na wageni, inawezekana limefanywa na sisi wana Kigoma wenyewe pia, inawezekana kabisa. Lakini hebu tutambuane kadiri tunavyoishi, nadhani huwa tunafahamiana vijijini. Tutoe ushirikiano kwa vyombo. Viongozi wao wa dini wako hapa. Tulikuwa tunatamani kama serikali, kwa hali ya miili jinsi ilivyo huko ndani, mimi sikuthubutu kuingia, maana sio kila mtu ana uwezo wa kutazama hali hiyo. Tunaambiwa hali ya miili sio nzuri sana. Ndio maana tumeamua kama serikali kushirikiana na mheshimiwa mbunge wenu kutafuta majeneza kwa ajili ya kuwahifadhi wenzetu ambao kila mmoja atazikwa kwenye kaburi lake kwa heshima na kwa taratibu za imani yao.
Kwa hiyo kama serikali tumetoa majeneza manne ambayo yatashughulikiwa muda sio mrefu, lakini tayari familia imeonyesha wapi pa kuzika miili hiyo.